Kuwa vipi mikakati ya maudhui yako, na kwa wiki nitaposti mara ngapi, kwa siku nitaposti mara ngapi, kwa mwezi nitaposti mara ngapi?
Umebakisha dakika 13.
Ehe, tunamalizia. Baada ya kutengeneza mkakati wako, kitu cha kinachofuata, tengeneza muda wa kuwa unajikagua. Unajikagua kila wiki, unajikagua kila mwezi, unajikagua kila baada ya muda gani, kukagua ninakuwa au sikui. Kitu cha mwisho, rudia tena kutengeneza mkakati mpya, kwa sababu kila baada ya miezi mitatu unazalisha mshindani mpya ambaye amekuiga kutoka wewe ulichokifanya. Yes, kila baada ya miezi mitatu unazalisha mshindani mpya ambaye ameiga ulichokifanya wewe, naye anakifanya. So usipobadilisha mkakati, mtakuwa wawili mnaofanana kitu mnachokifanya. Lazima ubadilishe mkakati wako. Kuna kitu nilikuwa nimeandika hapa cha kukutia moyo na kukuhamasisha. Mimi personally nilikuwa na Instagram, nalipwa na YouTube. Hiyo mitandao inanilipa, sio watu, hiyo mitandao inanilipa. Alafu uniacha mimi maskini hohehahe. Afrika, mtu wa kwanza anayelipwa hela nyingi kwenye Instagram, posti moja akiiposti, hiyo ulioiposti wewe ukiwa hapa leo, analipwa dola 165,000 za Kimarekani. Posti hii anaitwa Mo Salah, mchezaji huyu. Wa pili Afrika anaitwa Davido, analipwa dola 131,000. Hakikisha kwenye ChatGPT search utathibitisha haya. Cristiano Ronaldo analipwa dola milioni 3.23 kwa posti moja ya Instagram.
Tuambie kwa Kiswahili cha Kitanzania.
So kwa dola 165,000 anazolipwa yeye Mo Salah kwa posti moja ya Instagram, tunazungumza kama milioni 420, 400 na kitu. Posti hii, hao ni kina Mo Salah. Watanzania wenzetu na Wazanzibari, mtafuteni Jamali. Jamali si mtoto wenu jamani? Jamali yule si wa kwenu hapa? Muulize posti moja ya Instagram anahitaji shilingi ngapi? Yule Jamali yule muulizeni. Nani kashamtafuta? Hujamtafuta?
Jamali wa Makachu, sio?
Jamali wa Makachu. Huyu anaye dive pale. Ehe. Muulize analipwa posti moja shilingi ngapi akiposti Instagram. Muulize akipigiwa simu na wale wasanii wa Nigeria wapi kumwambia tusaidie mziki wetu uende, analipwa shilingi ngapi? Hebu achana na presentation, tuongee serious. Hii mitandao ina side hizi, upeleke uuze ujuzi wako au uuze bidhaa, na kitu cha pili ufanye kama hobby na unaingiza pesa. Wakati wa corona kuna jamaa mmoja anaitwa Khaby Lame, anafanyaga hivi, mnamjua? Haongei. Yeye ni super introvert. Wewe unajifanya mimi ni naibu bwana, anasema huko kama siyawezi. Yule anaibu mara mbili yako. Lakini akawa ana react kwenye video za watu. Akaingia TikTok akiona mtu anafungua mlango sijui nini, mbona kajichosha? Anarekodi video namna ya kufungua kiurahisi, anafungua anapost. Yule ndo number one TikTok anayelipwa hela nyingi duniani. Sijui shilingi ngapi ka Google. Sisi tunachukua hobi zetu ni kama kitu ambacho ni cha uzembe. Tunaweka professional mbele. Ulaya wameshatoka kwenye kuweka professional mbele, anapeleka vyote mbele. Professional plus hobby. Wewe ni mwanasheria lakini unapenda kupika, fanya sheria. Muda wa kupika, chukua kamera yako kama ule dada pale, iweke pale, afu sema salamu alaykum ndugu zangu mlioko Uingereza, Marekani, hivi ndio unavyopika maamri eh? Kama Uingereza upate maamri, hapa nakuonyesha navyopika maamri eh, kitunguu kisikatekate sana unatia mayonnaise kidogo nini, changanya, pika. Kuna ndugu zenu wako Oman, wako Uingereza, wako Austria, wako Marekani, amemiss chapati, hawakupigieni simu kuambia nini? Hawapigi simu. Waekee video za YouTube, wakiangalia YouTube inakulipa through partnership program yao. Hiyo moja. Mbili, unaweza ukapost mpaka na kwenye Instagram. Tukikuona unafanya vyema kwenye event tukiandaa, tutakwambia hebu njoo. Watumie unakadiria kilo ngapi? Okay, ili nikufundisha kuna nataka 300,000. Si umeelewa? Sometimes stop kuuza suti kwenye mitandao wakati hujui kuipresent suti vizuri. Angalia ndani yako iko nini. Jana kuna semina nilikuwa Dar es Salaam nafanya, nikawaambia hela za kutajirikia zinapatikana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwenye matatizo, sehemu ya pili ni kwenye hobi. Kwenye hobi kuna mtu anaitwa Sandler, ni failure, na Nauka alimwandika ni failure hata